Sababu Kongo wamefunga mipaka, Kenya huku Zambia wamefunga mpaka, Burundi, Rwanda hali kadhalika. Sasa hawa wageni wanaoingia kwenye hizi njia za panya hizi wana uhalali gani? Achilia mbali bandari zenyewe hizi ni bubu, yani hazina uhalali, na watu wenyewe wanaoingia huko hawana uhalali wowote wa serikali ya nchi huko walikotoka na serikali ya kwetu pia. Sasa kwa nini watu hawa ninyi muone kwamba ni watu wazuri kukaa nao? Kwa hiyo jambo la kwanza la kufanya, mtu anayekuja kutoka nchi ya nje huko, nchi jirani za kwetu hizi, anayetaka kupita kwenye njia za bubu, mumkatae, mumfukuze. Hilo ni jambo la kwanza. Ulinzi wa wananchi wenyewe, watu wajilinde dhidi ya watu ambao wanataka kuingia isivyo halali, hasa katika kipindi hiki cha ugonjwa hatari wa Corona. Kwa kuto kufanya hivyo, msipowafukuza, mtaliangamiza taifa. Mlinzi wa kwanza wa nchi ni mwananchi mwenyewe, na mwananchi wa kwanza mwenyewe ni yule ambaye yuko kwenye serikali zenu za mitaa, yuko ambaye kwenye serikali za vijiji, huko kwenye vitongoji. Hawa ndio watu wa kulinda nchi. Kwa hiyo tusiwakubali hawa watu ambao wanataka kupita kwenye hizi njia za vichochoro, njia zisizo rasmi, bandari bubu. Mpo hapa wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa serikali za vijiji zinazohusika na hizi bandari bubu, mko hapa. Maafisa watendaji wa vijiji hivyo mko hapa. Maafisa watendaji wa kata zinazohusika mko hapa. Afisa tarafa husika mko hapa. Madiwani mnaohusika mko hapa. Wote kwa pamoja muungane, tuungane kwa pamoja bila kujali itikadi ya huyu ametoka ni kiongozi wa Chadema, sijui huyu wa ACT Wazalendo, Chama cha Mapinduzi. Wote tuungane kwa pamoja kulinda nchi yetu. Hilo ndio jambo la kwanza.